Ligi kabla ya 2018 kuja 2019 ilikuwa inachezwa ligi ya CAF ilikuwa inachezwa January to December. Mabingwa walikuwa wanaanza kutafutwa raundi ya kwanza, ya pili kule zinachezwa raundi ya awali ile mpaka mwezi wa 4, baadaye mpaka wa 5, baadaye zinaanza group stage mpaka robo finali mpaka kupatikana bingwa Novemba mwishoni au mwanzoni Disemba. Ndio kalenda ya CAF ilivyokuwa. Right? Kalenda ya CAF this season ambayo sisi tumecheza Champions League imebadilika. Esperance ilipatikana bingwa Oktoba, mwanzoni mwa Novemba ikaanza ligi ya mabingwa barani Afrika. Na Mei hii inatakiwa iishe. Kwa hiyo kulikuwa na ratiba, yani ligi ya mabingwa inatakiwa ichezwe katika miezi mitano au sita, ligi ya klabu bingwa Afrika. Tofauti na miaka ya nyuma ilikuwa inachezwa January to December. Sasa hivi imeanza December mpaka Mei. Factor number 1 iliyofanya kuwa na viporo vingi. Number 2, ligi kuu ya Tanzania ilikuwa na timu 16 kabla this season. Season hii timu zimeongezeka kwa 20. Ukiwa na timu 16 manake kila timu inacheza mechi 30, only 30 games. This season ili umalize ligi unatakiwa ucheze mechi 38. Factor number 2. Ligi ya mabingwa Afrika ilikuwa inaanza January to December. This season imeanza December to May. Lakini pia ligi kuu ya Tanzania ilikuwa na timu 16. This season imebadilika, imekuwa na timu 20. Mabadiliko ya kalenda ya CAF plus mabadiliko ya ongezeko la timu, hakukuwa na namna yoyote ya kutokuwa na viporo. By the way, Simba imecheza SportPesa Super Cup February, January tumecheza Mapinduzi Cup. Kusingekuwa na mashindano ya SportPesa Super Cup, kusingekuwa na Mapinduzi Cup, na hakika pamoja na mabadiliko hayo ya kikalenda ya CAF na ongezeko la timu za ligi kuu, labda kusingekuwa na viporo. Sababu tumesimama ligi wiki mbili kwa ajili ya Mapinduzi Cup, tukasimama almost a week au 10 days kwa ajili ya SportPesa Super Cup. Lakini pia timu ya taifa ilikuwa ikikutana, ligi inasimama for 10 days, wakati mwingine mpaka 2 weeks. Na wala hutakiwi walaumu TFF. Kwa asili yetu, mazingira ya Tanzania, bila kufanya hivyo tusingefuzu leo. Kocha alikuwa anatafuta chemistry, kocha mpya, wachezaji wengi hawajakutana. Kwa hiyo alikuwa anahitaji 2 weeks, 10 days. Hizo ndo factors ambazo huwezi kuziquestion. Lakini sisi tumekuwa waungwana Simba. Tumekubali ili to meet standard za ratiba ya TFF na bodi ya ligi. Kuna siku tulikuwa tunacheza siku moja, kesho mechi. Tunacheza leo, kesho kutwa mechi. Ambao hata kanuni ya CAF hairuhusu, hata ya FIFA, hata ya TFF. Unatakiwa ucheze after 72 hours, kila baada ya masaa 72. Tulikuwa tunacheza wakati mwingine kila baada ya masaa 48. Kwa standard ya fixture ya TFF na bodi. Kwa hiyo mimi niseme wala mimi TFF si walaumu wala bodi ya ligi. Kwa kweli kwa mwaka huu, kwa mabadiliko ya kalenda ya CAF na ongezeko la timu za Premier League, wamejitahidi sana kuipanga hii ratiba. Na sisi tumekuwa waungwana sana kumit. Juzi nimesikia kocha mmoja anasema sisi tumetoka kucheza Iringa afu tukaenda kucheza sijui Mwanza. Guys, sisi tumecheza Tanga, tumecheza Iringa, baada ya siku mbili tuna kipute Musoma. Baada tusingekuwa na uwezo wa ndege, hakuna namna yoyote ya kufika. Hakuna namna yoyote ya kufika baada ya masaa 48. Tunafanya hivi. With due respect, alichokifanya ni kuwaaminisha Watanzania na Wanayanga kwamba wanaonewa. Umefungwa mechi zako mwenyewe, unaanza kulalamikia. Sisi tumehusika alipofungwa na biashara Musoma. Na kuuliza swali. Wengine wanasema mbona hadi wewe uliwe kulalamikia viporo? Yes. Mimi nilalamikia hakukuwa na factor hizi. Mimi nimekutajia hapa, unajua mimi siongei kitu bila data. Nimekwambia kuna factors mbili. Nani anaweza kapinga? Hakuna mabadiliko ya kalenda ya CAF, Hakuna mabadiliko ya ongezeko la timu. Wakati ule hakukuwa na hivyo. Yanga alikuwa anakaa wiki moja acheze, siku 10 kakaa tu. Malindi asema acheze bwana, pumzike. Mna mechi ya Champions League. Tunapata wapi? Back to back tulizofanya sisi, hakuna timu iliyofanya Tanzania toka nchi imeumbwa. Hakuna, mimi nitajieni. Kila baada ya masaa 24 tumecheza mechi hizi 9 katika muda wa siku 18. Wapo shehe kuona duniani. Mswahili mmoja anakaa maskini ya Mungu anataka kuaminisha wenzake, lakini wale mimi nawajua. Ile timu baba yangu kacheza pale. Na mimi nimezaliwa mita kama 200 tu kutoka pale. Naijua vizuri. Hawana uvumilivu huo. Mwaka huu tu wamemchekea. Subiri tu pale kuna makofi. Mimi nakwambieni, ni subirini. Subirini tu. Nitakuja kuniambia leo maneno yangu yashikeni. Yatafuata makofi pale. Yanga Afrika. Hey, tafadhali sie Simba tuna ustaarabu pale. Watamuamba, sio kumpiga, watamuamba makofi yenyewe. Watamuamba bam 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 bam. Subiri.